Wa pamoja katika kuhakikisha tunashirikiana kulinda nchi yetu.
Akizungumza katika hafla ya kuagwa wastaafu wa idara ya uhamiaji Zanzibar waliostaafu mwaka 2019, amesema kuendelea kufanya hivyo kutapunguza mianya ya wahalifu wanaotishia usalama wa taifa. Mheshimiwa Aboud amewasisitiza wastaafu hao kutosita kutoa ushauri kwa watendaji wa ofisi ya uhamiaji katika kufanikisha majukumu yao.
Umoja wetu tulionao tunaulinda, tunaendelea kushirikiana, tunaendelea kugawana uzoefu ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa bidii zaidi.
Kamishna wa uhamiaji Zanzibar Johari Sururu amesifu mchango wa wastaafu hao katika kutekeleza majukumu ya taasisi hiyo ikiwemo kufanya kazi kwa nidhamu ulioimarisha ufanisi katika utendaji.
Kwa hiyo naliwasihi tu watumie nafasi hii sasa hivi kujumuika vizuri na jamii, kuanzia nyumbani, familia, pamoja na jamii inayowazunguka, ili kuweza kujichanganya na watu.
Bila nidhamu, azma njema zilizoanzishwa na serikali zetu hazitaweza kuzaa matunda. Naomba niahidi kwako kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi na kusaidiana kila inapohitajika. Tunaahidi kuwa mabalozi wazuri wa idara na serikali, na milele daima tutakuwa mbele katika kupigania na kulinda mafanikio ya taifa letu.
Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.